Mahakama katika wilaya ya Momba mkoani Songwe leo tarehe 2 mwezi huu wa 10 mwaka huu imemhukumu kwenda jela miaka 30 mtuhumiwa Bahati Sichwale ambaye katika mkazi wa kijiji cha Chiwanda katika wilaya ya Momba mkoani Songwe. Hiyo ni kwa kosa la kumbaka bibi mwenye umri wa miaka 79 na baadaye kupelekea bibi huyo kupoteza maisha. Mwanahabari wetu Dickson Kapungu kutoka Songwe akiwa na taarifa hiyo.
Akizungumza na EATV, mkuu wa mashtaka wilaya ya Momba anasema.
Shauri lilianza kusikilizwa siku ya tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2023 na bibi huyu akaweza kutoa ushahidi kwa siku hiyo kesi ilipofunguliwa mahakamani. Lakini kwa bahati mbaya tunavyozungumza hadi sasa bibi huyo ni marehemu. Tumekuja kupata taarifa baada ya miezi 6 kupita. Kwa siku ya leo ilikuwa ni kesi inakuja kwa ajili ya hukumu, na tunashukuru kwamba upande wa jamhuri tumeweza kuthibitisha kesi bila kuacha mashaka, na mahakama imemkuta na hatia na hivyo kumtia hatiani na kuweza kumpa adhabu ya kutumikia kifungo cha miaka 30 jela. Mshtakiwa alikuwa ameshtakiwa kwa kifungu cha 130 kifungu kidogo cha kwanza na kifungu kidogo cha pili a na kifungu cha 131 kifungu na kifungu kidogo cha kwanza. Kwa hiyo amepewa adhabu kwa mujibu wa kifungu cha 131 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya kanuni ya adhabu marekebisho ya mwaka 2022.
Aidha, mkuu huyo ametoa wito kwa jamii kushirikiana katika kutokomeza vitendo vya ukatili na unyanyasaji wa kingono katika jamii.
Lakini wito kwa jamii, kwa kweli matukio kama haya yanasikitisha sana, kwa sababu bibi huyu hatujui, yawezekana hata uhai wake umeondolewa labda aidha kwa kitendo hiki alicho aweza kutendewa. Tushirikiane wadau wote wa haki jinai, vyombo vya ulinzi na usalama, lakini pia wanajamii, lakini pia madhehebu kuweza kuendelea kuelimisha wananchi, hususa katika vitendo hivi vya ubakaji na ulawiti vimekithiri katika wilaya ya Momba. Unaona ni tukio la kusikitisha sana. Bibi huyu ambaye alikuwa anaishi peke yake na mtoto wa kiume aliweza kuchukuliwa majira ya usiku na mshtakiwa akaweza kukaa naye kwa takriban masaa 3. Alimtoa ndani alipokuwa akaenda kuweza kumbaka kwa takriban masaa 3 akaweza kumrudisha. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani bibi huyu hakuwa na ulinzi kutoka kwenye familia yake.
Kutokana na shauri hili la kesi ya ubakaji, imetulazimu kufika mahakamani hapa ambapo hukumu hiyo imetolewa leo tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2024. Mimi ni Dickson Kapungu wa EATV Songwe.